Ni habari kwa ufupi. Urusi leo imeishambulia miundombinu ya reli na maghala ya mafuta nchini Ukraine. Marekani imesema Ukraine inaweza kushinda vita dhidi ya Urusi. Na watu wasiopungua 200 wameuawa katika machafuko yaliyozuka nchini Sudan. Habari kamili. Kiev. Urusi leo imefanya mashambulizi makali kwa kuilenga miundombinu ya reli na maghala ya mafuta nchini Ukraine katika wakati vikosi vyake vya upande wa mashariki vikisonga mbele kwa mwendo wa kobe bila kupata mafanikio makubwa. Mkuu wa shirika la reli nchini Ukraine, Oleksandra Kamshin, amesema maeneo matano ya miundombinu ya reli yamelengwa kwa makombora ya Urusi, ikiwemo njia ya reli karibu na mji wa Lviv magharibi mwa taifa hilo. Urusi pia ilikishambulia kituo cha kusafisha mafuta na maghala ya kuhifadhi petroli kwenye mji wa Kremenchuk, huku Moscow ikisema kwa jumla vikosi vyake vimelenga maeneo 56 nchini Ukraine usiku wa kuamkia leo. Hata hivyo, wizara ya ulinzi ya Uingereza imesema licha ya hujuma hizo, jeshi la Urusi limeshindwa kupiga hatua upande wa mashariki mwa Ukraine na limeendelea kupoteza idadi kubwa ya wanajeshi. Warsaw. Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin amesema leo kuwa Washington inaamini Ukraine inaweza kushinda vita dhidi ya Urusi iwapo itapatiwa silaha madhubuti. Austin amesema hayo nchini Poland muda mfupi kabla ya kuabiri ndege kuelekea mjini Ramstein nchini Ujerumani kwa mkutano wa mawaziri wa ulinzi wa jumuiya ya kujihami NATO unaofanyika kesho. Zaidi kuhusu hilo, Austin amesema:
In terms of
Kwa maana ya uwezo wa kushinda, hatua ya kwanza ni kuamini kwamba unaweza kushinda, na hilo wanaamini kwamba tunaweza kushinda. Tunaamini wanaweza kushinda kama watakuwa na silaha na uungaji mkono madhubuti.
equipment, the right support.
Licha ya onyo kutoka Urusi, Austin amesema Washington imetenga kiasi dola milioni 165 kwa ajili ya silaha na nyingine milioni 300 kwa msaada zaidi wa kijeshi nchini Ukraine. Helsinki. Meli tatu za kivita kutoka mataifa wanachama wa jumuiya ya kujihami NATO zimewasili nchini Finland leo kushiriki luteka pamoja na taifa hilo ambalo linatafakari uwezekano wa kujiunga na muungano huo wa kijeshi kutokana na kitisho kutoka Urusi. Taarifa ya jeshi la ulinzi la Finland imesema meli hizo tatu kutoka Latvia, Estonia na Uholanzi zitafanya mazoezi na meli mbili za Finland yanayohusu mbinu za kutegua mabomu yanayotegwa majini. Finland na jirani yake Sweden ni washirika wa karibu wa jumuiya ya NATO, lakini zimejizuia kujiunga na muungano huo wa kijeshi ulioundwa mwaka 1949 kukabiliana na kitisho cha dola ya Sovieti enzi ya vita baridi. Hata hivyo, tangu Urusi ilipoivamia Ukraine, mataifa hayo mawili yamefungua uwezekano wa kuomba wanachama wa NATO na Finland inatarajia kufikia uamuzi katika muda wa wiki chache zinazokuja. The Hague. Mahakama ya Kimataifa ya Makosa ya Uhalifu wa Kivita ICC itajiunga na jopo la Umoja wa Ulaya kuchunguza uhalifu ambao huenda ulitendwa nchini Ukraine tangu kuzuka kwa vita baada ya Urusi kuivamia nchi hiyo. Wakala wa ushirikiano wa mahakama barani Ulaya umesema ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa ICC itakuwa sehemu ya uchunguzi mpana wa kutafuta ushahidi wa makosa ya kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu nchini Ukraine. Mwendesha mashtaka mkuu wa ICC Karim Khan tayari ametia saini hati ya makubaliano na waendesha mashtaka kutoka Lithuania, Poland na Ukraine, mataifa yanayounda jopo la Umoja wa Ulaya kuchunguza yaliyotokea Ukraine. Mauaji ya kiholela ya watu katika miji ya Ukraine ikiwemo Bucha yalichochea mito ya jumuiya ya kimataifa ya kutaka kufanyika uchunguzi huru na kuwafikisha mbele ya vyombo vya sheria wote waliohusika.